Pwani ya Kenya kama maeneo mengine ya nchi inakabiliwa na changamoto ya ukatili na manyanyaso ya kijinsia na masuala ya ugaidi. Kituo Situation Room ni sehemu ya kwanza kuwasaidia wanawake wanaopitia matukio mbalimbali ya manyanyaso, wanapatiwa ushauri nasaha na pia huduma za kisheria. Na licha ya hamasa zinazotolewa kwa jamii, kesi za ukatili wa kijinsia zinaripotiwa kuongezeka. Na licha ya hamasa zinazotolewa kwa jamii, kesi za ukatili wa kijinsia zinaripotiwa kuongezeka. Esther Ingolo, mkurugenzi wa idara ya masuala ya jinsia na vijana Mombasa.
Tumepata kesi kadhaa za mtandao kutokana na visa ambavyo vinaendelea kuongezeka. Pili, sasa hivi kitu ambacho tunagundua ni kwamba kesi nyingi sasa zinafanyika kutoka kwa watoto wa miaka 12 hadi miaka 6, ambayo ilikuwa kwa awali ilikuwa kwa si sana, lakini sasa hivi wale perpetrators wameanza kutarget shule, wameanza kutarget maeneo ambao kuna watoto, playground, katika mitaa wanatarget wale watoto wadogo.
Licha ya hamasa kupitia mifumo mbalimbali, Esther anasema bado matukio ya unyanyasaji au dhulma hayaripotiwi kwa 100%. Kwa ushirikiano na majimbo ya Pwani, shirika la Marekani la misaada ya kimataifa USAID linafadhili programu mbili ikiwemo ile ya USAID Elevate Sauti Yake na ile ya Sauti Yako Amani Yako kukabiliana na ugaidi. Inalenga kupaza sauti za wasichana na wanawake kupata haki zao pamoja na kukabiliana na kuenezwa kwa itikadi potovu za ugaidi miongoni mwa wanawake na vijana. Programu hizi zimefanikishwa kwa ushirikiano wa jamii, serikali, sekta za kibinafsi na asasi za kijamii. USAID inasema dola milioni 500 zimepangiwa kushughulikia masuala ya unyanyasaji wa kijinsia na dhulma za aina nyingine, ambapo zitatolewa kwa mashirika mbalimbali ya kijamii ambayo yanaendeleza mafunzo na uhamasishaji wa haki za wanawake.
But as I said, that's just a small part of a much bigger investment that is indicative of the partnership between the American people and the Kenyan people.
Kama nilivyosema, hii ni moja tu kati ya uwekezaji mkubwa unaoonyesha ushirikiano kati ya Kenya na Wamarekani, ambapo zaidi ya shilingi bilioni 60 za Kenya kila mwaka zinatumika katika masuala ya misaada ya kiutu, afya, elimu, nafasi za kiuchumi, utunzaji mazingira na masuala ya misingi ya demokrasia nchini Kenya.
And that amounts to some over 60 billion Kenyan shillings a year to addressing issues regarding humanitarian assistance, health, education, economic opportunity, environmental protection, and the democratic principles that Kenya is founded upon. But
Kumaliza ukatili wa kijinsia imekuwa changamoto katika jamii duniani. Msimamizi wa programu ya Elevate Your Voice, Angelina Gikanda, anasema wameanza kutumia mbinu tofauti na zile za kawaida kuhakikisha ukatili unazuiwa.
We are committing to doing better.
Tutatumia mfumo wa kuzuia ndio iwe hakuna tena wanawake, wanaume na vijana wanaopitia dhulma. Wacha tushirikiane na jamii, tuwe na mazungumzo na tutachukua mkondo mpya kukabiliana na suala hili. Wacha tufanye kazi na viongozi wa majimbo na wa kitaifa ili kuhakikisha sheria na sera tutakazobuni zitazaa matunda kwa jamii.
Huku mikakati ya mashirika na serikali ikiendelea mashinani, ujio wa misaada ya USAID unaleta nguvu mpya ambayo itawezesha wanawake zaidi kufikiwa na kusaidiwa katika kipindi cha miaka 3 ijayo. Amina Chombo, VOA, Mombasa.